Mkuu wa shirika pamoja na halmashauri yako, tukiwa bado tunamkumbuka ndugu yetu ambaye ametutangulia, Padre Fidelis Mfaranyombo, tukimwombea pumzike kwa amani. Ndugu zangu wajubilanti, ndugu zangu mnaofunga nadhiri za daima leo, wazazi, watawa wote tuliopo hapa, mapadre wote, waumini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha zawadi kubwa sana katika kanisa, zawadi ya wito. Ndugu zetu wanafunga nadhiri za daima na wengine wanafanya jubilei ya miaka 25 ya utawa. Haya tunayoadhimisha si hesabu. Hatuhesabu miaka, hatuhesabu wakati, bali ni swala la maisha. Maisha kwamba tumeitwa kuwa watakatifu. Hatua gani tunayoendea katika maisha yetu haya tunapofunga nadhiri za daima na vile vile tunapofanya jubilei, swala vile vile ya tathmini. Wale ambao tunafanya jubilei tunaangalia tulikotoka, tunaangalia tulipo na tunaangalia tunakoenda. Shirika la Mtakatifu Agustino lina karama moja tu ambayo humo vitu vingi vinajitokeza. Karama ya shirika ni jumuiya, kuishi katika jumuiya. Na kwa sababu hiyo utume mkubwa wa mtawa Mwagustiniani ni kuishi vizuri katika jumuiya. Maana yake kuangalia wenzake, kuishi nao kama rafiki zake, kufanya kazi pamoja kwa upendo, kwa kuongozana. Na kwa mtindo huo tunapoenda kufanya utume wetu nje, tunaenda kushirikisha yale tunayoishi. Ndio maana baba yetu Mtakatifu Agustino moja kwa moja anatualika kila mara kutafuta ukweli. Na ndio maana mtawa ambaye hasomi anakuwa hatari, maanake yeye anaburuzwa tu kokote kule. Mtawa Mwagustiniani huyu ambaye anafuata nyayo za Mtakatifu Agustino kumuona Mungu, kumuona Kristo, lazima awe mtu ni wa kusoma, kusoma maandiko matakatifu, kusoma mambo mbalimbali yanayotajirisha wito wake. Na kwa namna hiyo anapokutana na wenzake aweze kutambua kwamba ana wajibu wa kufanya upatanisho, ana wajibu wa uvumilivu, unyenyekevu, ili aweze kuendana na wote hawa. Na tunaposema upatanisho, mara nyingi imezoeleka ni tu tukikosana, kwa hiyo mtu anatupatanisha. Lakini mara nyingi tuna mambo yetu kama binadamu, tunajua tulikotoka, kila mtu ana historia yake. Na ndio maana Mtakatifu Agustino anasisitiza sana maisha ya ndani, kuingia ndani mwetu, kujitambua sisi ni nani. Na kwa mtindo huo tukifanya hivyo tunaheshimu vile vile nafasi ya wengine. Na ni kutokana na hilo tunaangalia yale ambayo yanakuwa ni manufaa kwa wote, yanatuweka tuwe pamoja, tuwe ndugu, tuwe marafiki, na tuweze kufanya kazi ya Mungu, na tuweze kuishi kindugu. Yale ambayo sio ndio haya yanayoweka pembeni. Yanapowekwa pembeni tunafanya upatanisho vile vile, kwamba tunapatanisha mambo yetu yale ambayo ni muhimu kuishi pamoja, yale ambayo sio tunayaweka pembeni. Ndio kazi ya kuingia ndani mwetu, maana yake kuondokana na maisha ya kufanya tu kazi, kuondokana na maisha ya kwamba natafuta niwe na hiki. Na wakati mwingine huko tena ni kuambatana na Mungu mwenyewe ambaye tunamtafuta katika maisha yetu. Tunapoadhimisha zawadi hii ya wito, Tunawekewa masomo yetu haya matatu tuliyosikia, kila mmoja wetu kutathmini wito wa Samueli kama tulivyosikia. Tunaambiwa katika somo hili, wakati Samueli anasikia sauti ya Mungu, alikuwa hajamfahamu vizuri Mungu. Alihitaji kuongozwa amfahamu vizuri Mungu. Na ndio maana alikuwa anamkimbilia Eli, kwa sababu ndiye alikuwa ni mtu wa karibu kwake. Alimuona kama baba yake na ndiye anayekaa naye wakati wote. Na ndio maana alimkimbilia yeye. Na pale alipofundishwa na kuelekezwa kwamba Mungu ndiye anayemwita, ndipo aliposema, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na ndio haya yote yanatokea katika maisha yetu. Tunaitika wito wetu, tumefika, ndio tunaanza maisha yetu, ndio tunaanza kuishi wito wetu, ambapo sasa tunasema kwamba tutaenda sasa kukutana na mambo mengi ya dunia hii, tutaenda sasa kuishi wito wetu ilivyo na kuonyesha kwamba tumeitwa kweli. Hatujaingia katika mkanganyiko, na mkanganyiko huo ni kuto kujisikia nyumbani na kila ambacho unakitafuta. Mimi nimeitwa kuwa mtawa, sijisikii nyumbani kuwa mtawa. Hili ni tatizo na linaleta fujo, si tu katika jumuiya, hata katika jamii. Kila mtu anakushangaa, huyu ni mtawa wa namna gani? Ukiwa mle, kila mtu shirikani, mtu anakuogopa kuishi na wewe, na sasa huyu mtu wa mtindo gani? Ni kwa sababu ya kuto kujisikia nyumbani na wito ulioitwa. Na hili linaweza likakufanya uweze kuishi maisha ya aina mbili, ukaishi nje na ukaishi ndani, matokeo yake unavuruga. Sasa tunaposikia hii nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia, manake tunahitaji utulivu, tunahitaji kujifunza vizuri sauti ya Mungu, na sauti hii ya Mungu ambayo inatuita kila siku. Malezi tunayoyapata kutoka kwa walezi wetu kama walelewa, haya malezi hayaishi na kufunga nadhiri za daima, bali ni malezi endelevu. Tutakapokuwa tunakufa, wanasema pumzike kwa amani, hapo ndipo tunapomaliza malezi, Mungu anatupokea, lakini la sivyo tupo safarini. Katika tathmini hii ambayo tunaifanya kila siku katika wito wetu, kila mmoja wetu, ndio maana tunamshukuru Mungu aliyetusahirisha kuwa hivi. Sio kwamba tumejiita wenyewe, Mungu ametuita, basi tunamshukuru kwa kutuita kuwa watawa, na tunaendelea kumuomba atuongoze, atuimarishe, tuweze kuwa watawa wema, tuwe wa Agustino wazuri, tuthamini maisha ya jumuiya na tuheshimu jumuiya, na tutambue kwamba tunapokuwa katika jumuiya basi ni upendo unaotawala katika jumuiya. Katika safari hiyo, unajua ni safari ya kwenda kuungana na Mungu. Mara nyingi tunakutana na giza. Sasa kuna magiza ya aina mbili ambayo yote ni hatari. Giza la kwanza ni lile ambalo kama mtawa alipokuwa anataka kujiunga na utawa wake, hakutambua vizuri maisha ya utawa yakoje. Sasa anapofikia pale, sasa saa hizi inabidi uende usali sala za jioni, uamke usali sala za asubuhi. Na saa hizi kama wewe una kazi kule unapata mshahara, ulete mshahara wako shirikani. Na kama wewe umefunga nadhiri zako, mkubwa wa shirika anakuambia, mkuu wa shirika anakuambia ukafanye kazi sehemu fulani. Sasa ukiendana na ulimwengu utaweza ukalalamika.
Unaweza ukasema kwamba mbona ninakopelekwa hakuna internet, mbona ninakopelekwa sitaweza kuangalia Twitter, Facebook au Instagram, sitaweza kuangalia TikTok, ili niweze nikutana na mambo mbalimbali. Kwa nini mkuu wa shirika ananipeleka kule? Ameniadhibu. Ukifika hatua hiyo, maana yake hujaelewa vizuri maisha yako ya utawa, kwa sababu unapoweka nadhiri unatamka, pengine unatamka kama kasuku. Matokeo yake sasa, kwa sababu hukuonja vizuri moyoni mwako yale unayoyasema, basi ndio maana unaanza kulalamika. Wale ambao wanaishi sehemu ambayo kuna internet, nani awahudumie? Ndio matokeo yake sasa, ukiingia katika hatua hiyo, unaingia katika giza, giza hili ambalo uangalie tena kwamba kuna Mungu, uangalie tena kama kuna wito, uangalie tena kama kuna busara na hekima. Unaanza kufanya upuuzi. Si hilo tu, unapangiwa sehemu kafanye kazi, na unapoenda kufanya kazi huko kuna mawili. Kama unaenda kufanya kazi ile ukategemea kwamba watakusifia kila siku, waseme wewe ni safi kabisa, umehubiri vizuri, wewe unaojua kuhubiri, lakini siku nyingine akakwambia wewe kwa kweli leo umeboronga, umefanya hovyo, hujui. Kama hujajifunza ukafikiri kwamba inabidi kila mara niambiwe sifa sifa zote, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa kwamba mbona haya yako hivi, utachukia watu, utatukana watu, wakati mwingine utapiga watu. Upande mwingine, kama unasifiwa kila wakati, usitambue kwamba sifa hizi nizipokee kwa unyenyekevu, na hivi nipige magoti nimshukuru Mungu aliyenisaidia niwe hivi, mwisho utajitangaza kuwa Mungu. Utatafuta heshima ambazo si zako. Utafanya wenzako waanze kukuabudu wale unaowatumikia, bacho sio. Kwa utaona kwamba haya yote yakikupata utaingia kwenye giza hilo. Kuna hekima, kuna chochote, Mungu hayupo, umeshakuwa ni mtu ambaye huamini tena, umepotea. Hilo ni giza tunasema ni la ajabu. Lakini giza baya zaidi ni giza ambalo kila kitu kipo, lakini si katika usahihi. Kwa maneno mengine, unapokaa utaki kukosolewa, utaki kuambiwa, utaki kuongozwa, utaki kunyoshewa njia. Ukiambiwa, Bwana, mbona unatukwaza? Unalia, wananionea, hawanipendi, hawataki niwe hapa, kila mtu ananichukia. Sasa unajiuliza, unasema sasa wewe ni malaika? Ni malaika ambayo umeshuka toka mbinguni na mabawa yako, dunia nzima isiwe na kuchukia? Hilo ni tatizo hilo ambalo ni giza, tunasema ni baya zaidi kuliko lingine. Kwa hiyo sasa tuweje kujiandaa kila wakati. Giza ambalo linatujia lisitujie kwa kupenda sisi wenyewe. Ninaumwa, sijaamua kuumwa. Ninazeeka, sijaamua mimi nizeeke. Ni safari hiyo ya maisha inanipeleka. Na ndio maana ninaongozwa kwamba lazima nijitambue mimi. Niseme nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia, lakini najitambua ninachokifanya. Na kwa sababu najitambua, natambua mapungufu yangu. Nahitaji msaada wa wengine waniongoze, wanionye, wanishauri, nikuwe kiroho na kibinadamu. Ndio hii nitaweza kusafiri vizuri. Kwa sababu tunasema maisha haya yanaanza katika giza, lakini natambua giza.
Naelekea mbele kutokana na msaada wa watu wengine ninaoishi nao. Na ndio maana utakuta sehemu nne ambazo zinasusumbua katika maisha yetu. Jua kuna sehemu ya mwanadamu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya wazi ambayo kila mtu anajua, watu wananijua mimi nikoje na mimi najitambua nikoje, nitumie vizuri sehemu hiyo. Lakini kuna sehemu ya siri ambayo sipendi wengine wajue. Hiyo ni hatari kama sijaweza kujifunua kwa wenzangu ili wanisaidie mapema, kwa sababu nitakuwa kituko baadaye. Lakini kama nimewaambia wenzangu mambo haya yananisibu, nina ugonjwa huu, nina kidonda hiki, naogopa kwamba daktari ataenda kukitumbua kitauma, kwa hiyo kianze kuoza na mguu wote uje ukatwe baadaye, ninaharibika vibaya. Kwa hiyo utakuta kwamba hilo eneo linahitaji sana umakini wa pekee katika maisha yetu ya kibinadamu na ushirikishwaji, na ndio maana kila mmoja wetu anahitaji mshauri wa kiroho atakayeniongoza mimi vizuri ili niende sehemu nzuri, niweze kuvuka matatizo mbalimbali yanayonisonga. Lakini kuna eneo la ujinga vile vile katika maisha yetu ya kibinadamu. Eneo la ujinga ni eneo lile ambalo sijitambui ninachokifanya kwamba kinakwaza, nafikiri ninachofanya sawa. Na mtu anaponiambia unatukwaza, nisiwe mkali, nikae chini, nitathmini, nikae vizuri, nijiulize nini, kwa nini amesema hili? Amesema hili, naonekana kuna kitu. Ndugu yangu, naomba unisaidie. Kwanza asante sana kwa kunigundua. Asante, naomba nisaidie ili nivuke katika ujinga huu ambao sijui mimi. Lakini sehemu ya nne ni sehemu ya eneo ambalo ni la giza ambalo hatuwezi tukajua, ni Mungu mwenyewe anajua sisi tutakuweje kesho na kesho kutwa baadaye. Hilo tunamwachia Mungu na tunajikabidhi mikononi mwake. Samueli alisema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Lakini tunamuona Samueli kazi aliyoifanya, kwenda kuongea na kina Sauli, kuongea wazi, kwenda kumpaka mafuta Daudi awe sehemu ya ashike sehemu ya Sauli. Mambo mbalimbali aliyofanya, mwamuzi yeye mwenyewe, nabii yeye mwenyewe, aliyafanya mengi. Na ni kwa sababu alijiachia, akaomba ushauri huo na akamwachia Mungu aongee naye, kama Mtakatifu Agustino anavyotueleza kwamba mwalimu wetu wa ndani, Mungu anaongea na sisi ndani mwetu na anatuelekeza kabisa kwamba angalia homa ulizo nazo wewe, mihemuko inayokutesa wewe imeleta makovu katika roho yako. Angalia kiburi ulicho nacho, angalia majivuno ulio nayo, angalia unavyo dharau wenzako katika jumuiya, angalia unavyoongea vibaya katika kwa ajili ya wenzako, unawasengenya. Anatueleza, anatufundisha mwalimu wetu wa ndani. Kwa hiyo anatufundisha, na huyu anayetufundisha ni juu ya kupokea ukweli. Kwa hiyo anaweza akatufundisha kupitia wenzetu, lakini anatufundisha kutoka kupitia dhamiri zetu tulizo nazo, anatueleza. Na ndio maana utume wa jumuiya ni muhimu sana, kuhakikisha kwamba tuko roho moja, moyo mmoja, tunaenda kwa Mungu ndio tukafanye utume. La sivyo tukienda kule tumevurugana ndani ya jumuiya, ni unafiki tu. Kwa tunaenda kule tunajipendekeza, watasema baba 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 baba. Mwisho wakati utakuwa unakwepa hata vikao vya jumuiya, kwa sababu kule wanakuita baba, kifika kama saa lione jamaa hili linavuruga, lakini kule wananiita baba. Kwa hiyo napenda kwa baba baba kule kuliko kule ndani, kwa sababu nimeshachafua hali ya hewa kule ndani. Kwa hiyo tutengeneze jumuiya. Na kutengeneza jumuiya ni kuwa tayari kukosolewa, ni kuwa tayari kuongozwa, ni kuwa tayari kuambiwa ukweli, ili jumuiya hii iwe ni jumuiya inayotawaliwa na upendo. Upendo ambao unaotawala hapa. Kwanza katika hilo tunachangia kitu kikubwa katika utume wa kanisa. Jumuiya ya upendo inafanya kazi sehemu fulani, parokia fulani, sehemu nyingine na ile. Imekaa kwa mtindo. Ndio maana somo la pili bado linatukumbusha zaidi. Paulo anatueleza katika somo hili, itoweni miili yenu iwe dhabihu hai. Maana yake nini? Ruhusu miili yenu iweze kutii na kufuata maongozi ya Mungu na kuishi Injili. Nasema kwamba ndiyo Bwana, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Ninapoweka nadhiri zangu za daima, basi niruhusu sasa hivyo nisichanganye, nisijichanganye katika maisha yangu, nisichanganye maisha ya watu wengine yakawa ya kwangu. Wanandoa ni wanandoa na watawa ni watawa. Mtawa akianza kuishi maisha ya ndoa sasa alafu hajafunga ndoa, tuseme ni mchumba sugu au ni nani? Yuko ndani, siku nyingine anamvurumisha na kimbia huyo, na watu wako huyo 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 huyo, anaenda anaruka ukuta ndani. Sasa hajafunga ndoa, sasa muiteje? Kwa ndio maana kutoa mwili kama dhabihu iliyo hai. Paulo anaendelea anasema tu sio dhabihu iliyo hai tu, iliyo takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Maana yake ni nini? Tuna nadhiri zetu hizi tatu. Nadhiri ya usafi kamili au useja. Maana mimi naenda kutamka kwamba naweka useja kamili kwa daima. Ndugu zangu, mnaenda kufunga nadhiri hizo. Naweka useja kamili kabisa. Maana sitaki kuoa. Sio kwamba nashindwa kuoa, natoa sadaka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ili niishi hivi. Nadhiri ya utii, nadhiri ya ufukara. Mtakatifu Augustino anavisisitiza hivyo, akisema hivi, tukiweka hapo unyenyekevu utatawala nadhiri zote hizo. Unyenyekevu. Unyenyekevu unamfanya mtu awe na sikio la kusikia. Na kama anasikia anayoambiwa, si swala la kusikia sauti, ni swala la kupokea yale anayoambiwa, aishi vizuri ili asiaibishe jumuiya, asiaibishe hiyo jumuiya. Na ndio maana Mtakatifu Augustino anasisitiza sana vile vile kusoma. Alikuwa anasoma sana. Soma kila wakati ili nisipoteze dira, nisiye nikaonekana kama mtu wa mitaani tu. Mimi ni mtawa. Ninapoulizwa swali nijibu swali kama mtawa. Nikaanza kujibujibu tu, wanasema vipi tena huyu? Kwa haya yote haya naambiwa hivyo. So usafi hii inayosema dhabihu iliyo hai na takatifu yenye kumpendeza Mungu. Ni nadhiri zetu hizo tunazoziweka, mashauri ya Injili. Niishi kama Kristo mseja, niishi kama Kristo fukara, niishi kama Kristo mtii. Ndiyo maana yake. Katika hayo yote, kwa upendo, kwa uthabiti, nikiyafanya yote haya, ni kweli ninatoa mwili wangu kama dhabihu iliyo hai na takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Lakini pamoja na haya, hatujaishi katika ulimwengu, hatujaishi katika dunia hewani huko. Miguu yetu inakanyaga dunia hii.
Jua kali, wakati mwingine tunatoa jasho. Tunakanyaga katika dunia. Tuko duniani. Ukitembea kama mtu ambaye ni malaika, na ndio maana ukasema sitaki kukosolewa, tutakwambia bwana, ulimwengu huu sio wa kwako. Inaonekana we mwenzetu kama bado ni binadamu, basi raha ya milele Mungu akupe, upumzike kwa amani, kwa sababu unaishi kitu ambacho hakipo duniani hapa. Na ndio maana jumuiya zetu zimewekwa vizuri sana. Kuna mkuu wa nyumba, kuna vikao vya jumuiya, vikao vya jumuiya vya kukosoana huko, kuongozana, na ripoti zinatolewa. Na hii maana yake maisha sasa, ili tuweze kuishi tena upya, tuweze kwenda mbele zaidi. Bwana wewe, mbona wewe umeficha mshahara wako hatujauona? Bwana wewe ndugu yangu ulienda kuongoza misa kule, umekula hela zote. Tunaambizana ukweli, tunaongozana, hizi hela tule pamoja. Si ni shirika, sisi ni washirika, na kama washirika basi kuna huduma. Mimi nimesoma sana, nimesoma mpaka nimetembea mpaka nimefika Amerika, nimefika Roma, nimefika wapi. Nakushukuru sana kwa kusoma, kwa sababu Mungu kupitia shirika limeweza kukuza kipaji chako. Haya, mwingine, mimi nafanya kazi kwenye zizi, mimi nafanya kazi jikoni, mimi nafanya kazi shambani, bustanini. Kwa aliyesoma, anayefanya kazi jikoni, anayefanya kazi kwenye zizi, wote hawa ni kitu kimoja, wote hawa ni ndugu. Ndio maana ukipata mshahara huko ulete pale, ili na yule anayefanya kazi zizini, yule anayefanya kazi jikoni unakula, ndio maana una afya, ndio maana unaenda kufundishwa, unafanya yote haya, na yeye sasa aweze kupata kitu katika hilo. Kwa Kiingereza wanasema common fund. Na si hilo tu, vipaji tulivyo navyo. Mtakatifu Augustino anasema ufukara si kwamba sina kitu, si kwamba mimi siishi na chochote, ila ufukara ni kushiriki pamoja, kushirikishana, sharing. Tunashirikishana yale ambayo ni mali tuliyo nayo yanayoonekana, lakini tunashirikishana vile vile yale ambayo tunayo, vipaji vyetu, ili tusiwe wachoyo. Ni kwa ajili ya jumuiya. Anayeangalia yote haya ni jumuiya. Na ndio maana wazazi tunawashukuru sana mlipokuja hapa, mmetamka vizuri, na ninaamini kabisa kwamba hayo mliyotamka yametoka moyoni. Maanake asija kafa mmoja wao hapa akasema ndugu yetu hapa tulimuona anaendesha gari fulani, vipi umekuja kulitafuta gari hilo? Mmeandika vizuri, mmeongea vizuri, na hayo ni muhimu katika dunia ya leo hiyo. Kwani marehema kuwa na simu si ya kwako baba, si ya kwako mama, haya ni mali ya shirika. Yeye mwenyewe ni mali ya shirika, hawana kitu. Na vile vile msije mkawafundisha wawe wezi. Unajua mdogo wako sasa umefunga nadhiri za daima, mdogo wako saa hizi wanamfukuza kule hajalipa ada. Sasa jamaa akakitenga anaanza kuwa mwizi ili mdogo yule asome. No, sio vyake, ni vya shirika. Na kwa sababu hiyo shirika hili, yeye akasema kwamba jamani kule 1 2 3 nini, shirika likaona kwamba huyu mtu kweli wale watu hawa ni ndugu zetu, ngoja tufanye 1 2 3. Shirika lifanye hivi, jumuiya ile ifanye kitu hicho. Yaani sio kuamua tu, sio kwamba kwa sababu ni mtoto wangu nifanye 1 2. Hapana. Saa hizi Umemkabidhi baba, umemkabidhi mama. Kwa hiyo sasa hapa watakapokuja hapa, mkuu wa shirika ndio baba yao. Yeye ndiye anayewapokea. Sasa anasema hivi bwana. Na ninyi kama mlikuwa mjajua, kwa hivyo muweze kujua leo. Dunia ya leo ni changamoto na malezi ni magumu sana. Kwa maana injili ya leo inatukumbusha. Na bado ni maswali ya Mtakatifu Agustino. Nini kinatupa furaha ya kweli katika maisha yetu? Ni swala la kuwa na pesa, kuwa na magari, kuwa na vitu mbalimbali ndio vinatupa furaha ya kweli. Anaeleza Agustino, anaendelea, anaendelea, mwisho alifika. Hata ukisoma kitabu cha Maungamo utakuta hivyo. Ukisoma kitabu chake cha kinachoelezea juu ya maisha heri, anaelezea hayo. Nini kinamfanya mtu awe na furaha ya kweli? Ni kile ambacho aweza kanyang'anywa. Manake wewe ungejua kwamba nina mapesa mingi ni aweza kaninyang'anya, usingeweka walinzi. Jamaa linaweza likaja hapa na mabunduki na nini likanyang'anya kila kitu cha kwako. Maana yake ni nini? Maana yake ni Mungu pekee ambaye ukiwa naye hakuna mtu ambaye akakunyang'anya Mungu. Mungu ni wa kwako, mkumbatie Mungu wako, uishi naye. Tunaona mahangaiko ya kijana tajiri katika injili ya leo ambayo yanatufundisha sisi watawa na mahangaiko yetu katika ulimwengu wa leo. Huenda tumesha sahau, tukapoteza mwelekeo, tukaingia katika kutafuta, na katika kutafuta huko cha kwangu. Napoweka nadhiri, naweka nadhiri katika neno na nini, vitu vyote ni vyetu ni na nini. Lakini unapoanza kuishi, hiki cha kwangu, hiki cha kwangu, hiki napeleka kwa mama, hiki napeleka kwa baba, hiki napeleka kwenye familia, hiki ni nini. Sasa kiangalia huyu jamaa huyu, swali lake, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Ukienda kwa undani na swali hili, nifanye nini, ni swala la kufanya nini? Kulima, kupalilia mahindi, kwenda kucheza ngoma, au kwenda kila siku kupiga magoti kanisani. Nifanye nini? Na ndio maana katika mwanadamu wa leo utaona kwamba kuna sehemu tatu. Kuna mwingine anakuwa na falsafa, anasema falsafa ya mbuni, msemo huu. Mbuni anaficha kichwa, anajua kwamba amejificha tayari, anasahau kama kiwiliwili lote linaonekana. Sasa ni wale ambao wanasema hakuna Mungu, na hii itafanya mimi niishi nipendavyo, ninywe, nilewe, nifanye nirudi usiku wa manane, nani ataniuliza mimi simwamini Mungu? Ambao wanajifanya hivi, yani kwamba ni kama kweli hamna. Lakini kundi la pili ndio kama huyu utafuta kujitafutia utakatifu mwenyewe. Nasema self righteousness. Nifanye nini? Mimi. Yesu kazi yake hapa, kama tumeenda kwa undani, ni kufufua dhamiri ya huyu jamaa ambaye alifikiri kwamba ameshakuwa mtakatifu, lakini kumbe hajafikia utakatifu bado. Tunaona kabisa katika hili, nifanye nini? Kwanza Yesu anatambua, Wayahudi wanatambua kwamba huyu si Mungu. Wengine wanasema anatoa pepo kwa Beelzebuli. Hawa ni mtu gani huyu anakula na watoza ushuru huyu na dhambi? Huyu ni mtu gani huyu ni nini? Mambo kama haya. Sasa anasema kwa nini kuniita mwema? Itathmini kwake, atambue, anajua kwamba yeye ni Masiha, ni mwana wa Mungu. Anatambua hilo. Hilo ndio la kwanza. Alafu anasema wazijua amri. Kama ni amri tu nimezishika mimi. Zipi hizo? 1, 2, 3. Na Yesu kama tumegundua ametaja zile sehemu ya pili. Na mwisho anamalizia mpende jirani yako, na ndio ufupisho wa sehemu ya pili.
ya amri 10 za Mungu. Sehemu ya kwanza zinamuhusu Mungu. Sehemu ya pili jirani. Pende jirani yako. Amezitaja vizuri sana, sizini, siuwe, siseme uongo, lele vitu, nampende jirani yako kama nafsi yako. Hizo nimezishika. Hongera, umezishika. Umezishika kichwani, unaziishi au umefanyaje? Kama leo hii watu wengi katika maisha yetu wanashiriki sana kutesa watu, lakini tumesahau dhambi hiyo ya jamii. Nashiriki vipi kuwanyanyasa wenzangu? Nashiriki vipi kutesa wasio na hatia? Nashiriki vipi? Kwa hiyo hilo tajiri sasa mtu anajiuliza, sasa hii nizo nizishika hizo. Yesu anataka kumwelezea kwamba ana udhaifu katika maisha yake, bado dhambi inamtafuna. Nenda kauze ulivyo navyo, wape maskini jirani zako, kisha unifuate. Ndipo hapo alipojitambua kwamba kumbe yeye anaabudu vitu. Tajiri amevipataje hatujui, lakini anaabudu vitu baada ya kumwabudu Mungu. Hayo yote yanaingia hapa. Kwa ndugu zangu, tunaposherekea zawadi ya wito, tunaposherekea hii zawadi kubwa muhimu sana, ni vyema tutathmini haya, ni vyema tujiangalie hivyo. Na wale wanaofunga nadhiri za daima, ni vyema kutambua hilo. Wenzenu tumefikisha miaka 25. Ya miaka 25 tumepitia mengi tu. Maisha ni milima na mabonde. Lakini tunashikilia sana kauli ya Mtakatifu Agustino wakati anateuliwa kuwa askofu, akiongea na waumini wake, tena ilikuwa ni siku ya ni kumbukumbu ya miaka 10 ya uaskofu wake. Sema, jamani, kwa ajili yenu mimi nimekuwa askofu. Kwa maneno mengine, mimi ni baba yenu sasa katika hilo. Lakini pamoja na ninyi, mimi ni Mkristo. Alisema kabisa, hili la kwanza ni hatari sana. Kwa askofu ni hatari sana. Hatari katika nini? Katika safari ya utakatifu. Nikifanya upuuzi nitaingia, nitakuja kulaumiwa siku ya mwisho. Tumeshikilia hilo, tukatembea nalo. Kwa mimi nimekuwa mtawa, nikawa padre, nikaendelea. Tukaishi hivyo katika kushikilia hilo. Maana yake kuangalia hawa ambao mimi ni Mkristo na pamoja nao, namna gani nashirikiana nao, namna gani nawaangalia, namna gani nawahudumia hawa ambao mimi pamoja nao ni Mkristo, na hawa ambao mimi nimekuwa mtumishi wao, ninatumikia vipi? Pengine nimekuwa mfalme, nikitembea nataka watu wapige magoti wanishangilie yule. Tukashikilia hii, imetusaidia mpaka leo hii miaka 25 tunafunga, tunaadhimisha jubilei ya miaka 25. Tulianza Mahanje tulikuwa 25. Tukiwa 25 pale Mahanje ndipo tulipoanza safari yetu. Na katika safari yetu hiyo tukatofautiana tu, wengine wakasoma Hanga, wengine Maua Seminari, wengine tena Maua Seminari, wengine Likonde. Baadaye tukakutana tena katika 25 tulibaki wanne. Wanne hawa ndio tuliokuja kuanza hapa Jordan masomo ya falsafa. Mkuu wa shirika huyu tumesafiri naye sana huyu. Simuone hivi, tumesafiri naye sana huyu mkuu wa shirika huyu. Yaani tumeshiriki wakati fulani mengi na yeye.
Yeye ni kaka yetu aliyekuwa mbele, na yupo mwingine baada ya mkuu wa shirika Padre Ephraim anafuata hapo, tuliokuwa tumetembea pamoja katika maeneo mbalimbali. Tukiwa postulanti pale Mahanje, mkuu wa shirika alikuwa mnovisi. Tukiwa tunakuja kuanza falsafa mwaka wa kwanza, yeye yuko mwaka wa tatu. Tunamaliza mwaka wa tatu, yeye yuko teolojia. Tunaenda unovisi Ufilipino, tunarudi hapa ni shemasi, na baadaye tukaandaa upadri wake kule Mahanje. Kwa hiyo utaona tulivyosafiri naye. Kwa hiyo ukituona tunataniana nayo, siseme wanamtania mkuu wa shirika. Hawaogopi, hatumuogopi kwa sababu yani ni kaka yetu ambaye tumesafiri naye sana katika hiyo safari ya wito. Kupiana moyo, kushirikishana, na kwenye kukata tamaa, sasa jamani tuamke, tuende, tuendelee mbele. Wakati tunaingia katika nyumba hii tulikuwa saba. Nyumba hii iko huko nyuma yetu huko. Hiyo nyumba hiyo tuliingia tukiwa saba, tuliimba sisi saba wakati wa kufungua nyumba hiyo. Kwa kwaya ya watu saba. Mkuu wa shirika alikuwa besi. Na Father Emmanuel alikuwa sauti ya tatu. Na Father Mgani alikuwa ya pili, mimi ya kwanza. Wadogo zetu alikuwa Atan, Father Atanas na Gontado. Father Gontado yuko hapa, mdogo wetu huyo. Alikuwa anashangaa shangaa tu wakati huo. Ndio wanafika maeneo ya Morogoro. Kwa hiyo tumesafiri hivyo. Tumeenda hivyo. Tumetoka kule, tulifurahi sana kuona sasa tunampata Father Cosmas Asenga amekuwa padri sasa. Tuliimba sana kule Mahanje, tulienda kuandaa nyimbo pale, tuliimba kweli kweli. Na baadaye ameendelea kuongoza. Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunafanya likizo kule Mahanje. Basi kwa sababu tulikuwa tunafanya likizo kule, siku moja yeye mwenyewe ndiye aliongoza, mimi na wenzangu watatu hawa tukarudia nadhiri mbele yake yeye. Kwa tuliendelea hivyo mpaka leo hii tunapofika hivi. Yeye ameshaadhimisha tayari, ingawaje kutangaza. Na tunasema kwamba sasa mwakani anaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre. Kamwambia mkuu wa shirika lazima uzindue mwaka huu. Mimi sasa talazimishwa tu uzindue jubilei ya upadre. Kwa hiyo tulienda hivyo kindugu mpaka leo mnavyotuona leo. Kwa mkishirikiana sisi tulivyokuwa pamoja na mkuu wa shirika na kakundi ketu hako, hatukuoneana haya kuambiana ukweli. Penye upuuzi ni upuuzi, wewe umefanya upuuzi, acha upuuzi wako. Tulikuwa tunaambizana sasa, he he he, hakuna cha he he he. Ni swala la kumwambia mtu wewe mpuuzi, unaosema upuuzi, hatutaki uje uwe mtawa mpuuzi, na ukiwa mtawa mpuuzi ukatuaibishe sisi Wagustiniani kwamba malezi yetu hovyo. Mbona ninyi muangalie hivi. Na ninyi ndugu zangu mnafunga nadhiri katika ulimwengu wa utandawazi wa kuvutwa vutwa huku na huku. Maana wakati fulani anasema kwamba kwani nani ana password ya M-Pesa? Sikila mtu sana yako ya kwako. Irushie kadhaa unakuwa na ni za kwako hizo. Utandawazi. Katika utandawazi mtawa anaweza akaishi akajisahau akawa mmoja wao wa wote, akawa rafiki wa simu. Kwa maana yake kama Mtakatifu Agustino anasema jamani, mnapoongea mnashirikishana na nini, wewe na simu yako. Maana yake simu amekuwa rafiki yako. Kokote kule unakoenda simu.
Huko tunakwenda simu. Sasa kikupangia sema ambako kuna simu ndio unalia wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo mnapofunga hivi katika ulimwengu tusije tukasema kwamba watawa wa mwendo kasi kama SGR, ukitoka Dar es Salaam mpaka tayari umefika Dar es Salaam, ndani Morogoro, tena unaweza kurudi tena Dar es Salaam, tena kurudi. Si hivyo katika utawa. Na ndio maana katika ulimwengu huu hata dunia, hata jamii imechafuka, na tunaojiunga na sisi tunatoka katika jamii hii. Tusipotakasa maelekeo yetu wakati tunaingia utawani, tutayabeba, tutaingia nayo na tutakuwa vituko. Leo mtawa ukifanya hovyo utaonekana kwenye vyombo vya habari. Na unapoonekana kwenye vyombo vya habari, sio kafikiri kwamba wanapokusema wewe sisi tunafurahi. Ujue kwamba tunasemwa wote. Na ndio maana hata wazazi, hata waumini wote mnaoshuhudia hili tukio kwa watawa wetu, mnashuhudia hivi, si baadaye mzomee mnaposema oh, baadaye mseme ro hivi hivi mpaka mwisho. Na kuwasaidia hawa kuishi wito wao, wape nafasi. Sio naomba simu ya, naomba namba yako ni nini, wewe mzima. Sasa wewe mzima ili nini? Usiku wa manane wewe ni mzima. Jamani, nimelala usingizi, wewe ni mzima, manake nini mzima mzima? Unaweza kujisahau ukafikiri kama anasema wewe ni mzimu. Unachati mtu mpaka anachelewa hata kwenda kanisani, anasahau hata mwelekeo, hata kuandaa mahubiri yake hajaandaa chochote kwa sababu ya chatting. Kwa hiyo kuangalia yote hayo ni muhimu sana na kutathmini. Ndio maana kama watawa, kama Samuel alivyofanya, ninyi ni manabii ambao mnabeba ujumbe katika ulimwengu wa leo, na kwa sababu hiyo ninyi mnakuwa mfano wa jamii hii ambayo ina kiu, jamii ambayo imejeruhiwa, jamii ambayo tukiangalia inaendelea kuleta mila ya kifo, ambapo sasa hata watawa wanashawishika. Ni mila ya kifo. Ukinaswa shauri yako. Waingereza sasa who cares? Na matokeo yake nilikuwa nawatania watu wengine, nasema sasa watu wanaanza kuongeza tena hata amri nyingine, usiue, usizini, usifanye nini mpaka 10, alafu ya 11 anasema usishikwe. Manake ukifanya maovu, unafanya maovu, wewe ukifanya hivi mikono, wewe ni mtakatifu. Lakini mbele ya Mungu ni hivyo? No. Mungu anafahamu unavyowaza, nia zako zote anazijua. Na unapoenda kuungama sasa, kaungame, jifunue wazi wazi ili usaidiwe, na usije ukasema usishikwe. Ukishikwa utakuwa wewe msulubiwa na kila mtu atakurushia mawe. Na kwa sababu hiyo basi tunapomshukuru Mungu, tuangalie na sisi, mjifunze kwetu, muangalie kaka zenu waliowatangulia. Ukiona mimi nafanya upuuzi usinifuate. Ishi inavyotakiwa. Ndio maana kazi ya mlezi si kulea watu watawa kadiri ya matakwa yake yeye, kadiri ya shirika linahitaji nini, ili wakaishi, kwa sababu ataishi nao hawa. Kwa ndio maana mnaangalia mbele. Naangalia mbele unaona jamaa tumekomaa miaka 25 ndugu yangu. Wengine 27, 28 huko. Wengine wamefikisha sijui ngapi. Hiyo kwamba kuna kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo sio kukata tamaa. Wajifunze, lakini nasisitiza zaidi malezi endelevu. Nimefunga za daima, naendelea kulelewa, naendelea kujilea, lakini zaidi kusoma kwa bidii. Niwe nimemaliza, niwe nimefanya nini? Soma. Soma, utaelewa vizuri na utaishi vizuri na utaona kwamba wewe ni msaada kwa watu wengine. Lakini kama wewe mvivu kusoma, Utakuwa, Waingereza wanasema utakuwa horrible. Utakuwa wa ajabu. Na utakuwa ni Mwagustino wa ajabu kabisa. Kwa kusoma. Soma vizuri. Kwa kuwa na library kako, hata kama ukimaliza hapa utengeneza ka library kako. Jitengenezee muda wa kusoma. Lakini pamoja na hayo, kazi za mikono ni muhimu. Hizi kazi zinatufanya tuishi tu balance, yani kama Kiingereza equilibrium. Tu balance vizuri. Kazi za mikono, lakini sala, sala za jumuiya, sala binafsi. Na niko kwenye utume, nafanya kazi utumeni huko, nafanya yote hayo, lakini niwe na nafasi ya sala. Nikijisahau utume, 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 extreme nyingine, activism. Nikijidai kwamba sitaki kufanya kazi, ni kusali tu, kusali, kusali, extreme nyingine, quietism. Yote hizi ni mbaya. Lazima nisali, nipate nguvu, nikafanye kazi kwa ajili ya jumuiya yangu kwa kusali. Na tunapokorofishana tuongozane. Mtakatifu Augustino anatuambia fraternal correction, saidiana. Na unapoambiwa usiwake, we mnyenyekevu. Katika unyenyekevu huo Mungu atakusaidia. Nawatakia yote mema. Na sisi ambao tunaadhimisha miaka 25, muendelee kutuombea. Sijui imebaki mingapi tena tufikie mwisho, sijui. Uwezo kujua. Kuna mmoja alikuwa anatania sasa, hey, tunaenda kanisani, ngoja tukumbatiane vizuri saa hizi. Kwa hiyo unaweza ukafika kule kanisani usirudi tena nje. Kwa hiyo sisi ambao tunaadhimisha miaka 25, muendelee kutuombea ili tuwe katika njia nzuri. Na sisi wenyewe tuendelee kuongozana. Na kweli tunaongozana. Sisi watatu hawa tunaongozana sisi. Kuongozana sio kwamba tunataniana, hapana. Tunaongozana kwa hali halisi. Na katika hiyo tunasaidiana kukua, kukomaa, na si kwa kudanganyana, hapana. Kwa hiyo sisi wenyewe vile vile tuombeane na tujiombee sisi wenyewe tena. Tunamshukuru Mungu leo hii ametufikisha miaka 25, wengine hawajafika. Lakini sisi tumefika, basi Mungu aendelee kutunemesha. Na tunakushukuru mkuu wa shirika kwa kutuongoza. Tumekuwa wote muda mrefu hata katika uongozi, katika mambo mbalimbali tumekuwa wote pamoja. Basi usituache. Yaani ukiona kabisa hata mimi si saa hizi walinisamehe mambo kadhaa kadhaa hapa niko kule, wewe njoo nisalimie tu bwana mdogo, naendeleaje huku jimboni huku. Wakati fulani naweza ukashangaa niko kwenye frustration, hujui sasa vipi bwana mdogo unaendeleaje huku? Unanisalimia tu napata nguvu kwenda mbele zaidi. Siku nyingine nakuja tunakula chakula cha jioni pamoja. Karibu sana baba mkuu wa shirika. Na Waagustiniani wote. Nimefurahi sana kuwa pamoja hivi na tunapoadhimisha tukio hili. Mungu aendelee kutuneemesha. Tumsifu Yesu Kristo.